Mwananchi.
Anasema haipendi Simba, anapenda mpira. Hivi unajua maana hii kauli? Anasema kila siku akishatoka kuperform game fulani labda vizuri, akiposti tu, let's say labda ni post yake, kama ni video clip, kama ni picha, utasikia tu "My name is Clatous Chota Chama. I love football." Unajua maana yake? Mambo hayo wewe ukajua yangu na komwe lako, anapenda mpira.
Pendi mpira.
Sio kama anapenda Simba. Mchezaji mwingine angesema hivi, "Ah, I love Simba. I'm happy to be here in Simba." Angekuwa anazungumza hivyo, lakini hana muda wa kuizungumzia Simba. Hajawahi kuizungumzia Simba hata siku hii. Yeye anasema tunapenda mpira. Maana yake nini? Yupo tayari kuishi sehemu yoyote palipokuwa nini? Palipokuwa na mpira. Tarehe 16 Chama, mimi nakumegeshea hii, waliweka siri muda mrefu. Chama yuko upande wetu huku Yanga, amevaa jezi yake namba ngapi sijui mimi nishasahau, anashambulia kule kwa Makolo. Makolo kazi wanayo. Makolo Chama kawageuka. Chama wa kwetu sisi na makomo yenu. Mashambulizi, mko tayari kuyapokea mashambulizi haya? Pindi kabisa, weka hivyo hivyo.
Bwana, tumalizie na swala hili hapa hili. Wanasema matajiri, kuna hamasa ya national team bwana, anasema mechi ya marudiano Stars na Uganda. Bwana, hii ndio talk of the town.
Uganda. Uganda haponi, Uganda haponi, Uganda haponi. Nisikize vizuri.
Uganda wanasema
Tunaye naibu waziri wa michezo ambaye amekuja kwa kasi sana, lakini pia amekuwa ni mtu mwenye bahati. Lakini sio tu naibu waziri wa michezo Mwana FA, lakini pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, sawa, tayari ameshaona kwamba kuitangaza Tanzania, kumbe ninao muda wa kuwekeza kwenye michezo. Na kwa miaka hii ya karibuni ambayo yeye mwenyewe kaingia kwenye uongozi, tumefanya vizuri sana kwenye michezo. Leo hii tupo kwenye hatua ya robo finali. Makolo yapo robo finali, si wenyewe Young African team kubwa tupo pia robo finali. Kwa hiyo hamasa imekuwa kubwa sana kwenye swala la michezo. Kwa hiyo swala la Simba kufanya vizuri, swala la Yanga kufanya vizuri, Taifa Stars inalifahamu fika kwamba unatakiwa ufanye vizuri. Tayari kuna hamasa ya bonus nyingi, ya pesa nyingi, wachezaji wataperform ile mechi, lakini kabla ya kuperform watakuwa wana hali nzuri sana, kwa maana ya malazi, kwa maana ya usafiri, kwa maana ya chochote kile.
Sawa.
Sio, umenipata vizuri? Kwa hiyo sio tu Uganda, yani yoyote atakayekuja kwa Taifa Stars achomoki.
Sawa sawa. Hivyo ya mechi hiyo ni nje ya dakika 90. Wale jamaa bwana hatuwawezi.
Uganda.
Hatuwawezi.
Hamna, Uganda maamuzi tumemkata 3-0 Taifa pale.
Tunafuzu tuenda AFCON.
Uganda sisi ni timu nyepesi.
Tucheza
Uganda ni timu nyepesi. Sijajua wewe unatoaga wapi taarifa zako.
wale jamaa tu mechi 15 tumepata ushindi kwa wao, mechi 30, zaidi ya mechi 30.
Achana na hizo nyakati, achana na hizo historia. Ndio maana nikasema katika miongo miwili hii, katika miaka miwili hii karibuni tumefanya vizuri sana kwenye swala la soka. Sawa. Kwa hiyo achana na hizo historia. Historia hubadilishwa. Tulikopogo kipindi hicho unasema sijui tunafungwa sijui kulikopo unga ulikopo kilo shilingi ngapi? Kulikopo kuna iPhone Tanzania. Kwa hiyo historia zinabadilika, zinabadilika. Historia ni memories tu, ni wewe kuamua kuzikumbuka au kutokuzikumbuka. Hiyo unapata vizuri. Lakini tunachoenda kumfanya Uganda ni hakijai kutokea. Amekoswa 6 7 8. Sababu goli moja shilingi milioni 500. Wewe utakubali ushinde kagoli kamoja tu au tu goli tu tu milioni 1000 tunakutosha tu.
Mama akasema anataka tu milioni 500.
Si ndio hivyo nakwambia?
Watu waende AFCON. Watu wakienda AFCON hata milioni 500. Unafikiri mama hizo hela tutazipata kweli?
Sasa hela hizo tunazo.
Mama
Leo ni juzi, ni leo ni juzi. Tumetoka kuipatia Uturuki dola bilioni 1 msaada. Wewe unatuchukulia poa. Sisi matajiri katika mataifa matajiri sisi Tanzania. Tanzania tuna pesa.
akasema milioni 500 tukienda AFCON anatoa milioni 500.
Sasa hizo sasa ni bonus tu, pesa ndogo, pesa ya kawaida, pesa ya chai. Na anatoa kweli. Mama ana shida.
Unafikiri of course wanasema hizo hela tutazipata kweli?
Tunazipata.
Tunaenda AFCON.
AFCON tunaenda. Ni lazima tuende, ni lazima. Wachezaji wapo katika klasi ya juu.
Unafikiri pia kwenye kocha Stars nani anakupeleka AFCON?
Sasa tumeshaondokana na ule uzamani wa kusema eti tunamtegemea fulani. Sasa ni teamwork.
Sisi timu lazima mtegemee mtu.
Teamwork. Yaani nikisema teamwork, hamna.
Hata Man City wenyewe wanamtegemea mtu.
Man City sasa niambie Man City wanamtegemea nani?
Haaland.
Hakuna hicho, hakuna kitu kama hicho. Man City huyo Haaland anasubiri. Akiwa De Bruyne anakupa matokeo, Jack Grealish anakupa matokeo.
Basi sawa, tuende kwenye timu za taifa. Bwana France wanamtegemea nani national team ya Ufaransa?
Ufaransa. Sasa utaambia wanamtegemea Mbappe. Hawamtegemei Mbappe. Umeona, wanamtegemea kama Vinga, mara Benzema, mara yaani mambo yanabadilika badilika, sijui umenipata vizuri. Teamwork. Ukiona timu inamtegemea mchezaji fulani mmoja, jua kabisa hiyo timu ina kasoro. Akipata majeruhi ni redundancy, akipata sijui nini, akianza kulingalinga ni redundancy, yani hivyo. Kwa timu inatakiwa iwe na watu wengi.
Hii timu lazima ina mtu ambaye ni quality kama Argentina pale kuna Lionel Messi.
Sasa una sasa Lionel Messi ndo kawapa kombe. Lionel Messi ndo kawapa kombe Argentina la dunia. Unavyoamini wewe?
Goalkeeper ule. Sawa. Kuna vile vitoto vidogo vile vitoto vidogo chipukizi vile. Sawa, kuna Di Maria amefunga goli muhimu zaidi kwenye ile michuano. Kwa hiyo achana na ule uzamani kwamba eti fulani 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 kwenye fulani fulani kwenye Ronaldo pamoja na miaka yote lile kombe lile la Europa unafikiri Ronaldo ndo aliwapa?
Zidane, Lima,
So hapo mtu mweusi yule Eda yule safi kabisa, aka clean safi kimya.
ila Euro 2016.
Sasa chana hizo wewe babu, mpira umejua ukubwani.
Kumbe mpira umo, mpira kumbe umo.
Mpira si umeujua ukubwani wewe.
Mpira kumbe unalipo vizuri kichwani ndugu yangu.
Sina kwambia.
Kumbe unadadadia tu. Unaona kila Jimmy Kindoki. Ila je kutoa ahadi kwenye mpira, je kutoa ahadi.
Kwa ahadi zote nimeshaikutoa na zimefanikiwa.
Hebu tupe ahadi basi kwenye dabi inayokuja tarehe 16 ya mnyama.
Nyama.
Mtani ukilalamika naye analalamika. Tupe ahadi. Jimmy Kindoki ashakutoaga ahadi bwana, anaweka mke.
Nisikilize.
Wewe.
Mtani namfunga sawa? Namfunga kabisa goli kuanzia 3. Sawa? Kama ikatokea mtani mimi akanifunga. Sawa? Natembea uchi. Sio umenipata vizuri? Kutoka Sinza Mapambano hapa mpaka Shekilango. Uchi.
Mpaka Shekilango.
Barabarani, yani barabarani nakuwa natembea uchi kutoka Sinza Mapambano hadi Shekilango, uchi wa mnyama.
Alishikuahidi Mwijaku alishindwa kutimiza.
Hapo.